Tamka wa bodies.
Eh?
Lakini chakula inaivanga tofauti kwa jiko. As in, ukipika na jiko hii chakula inaiva tofauti na ukipika na jiko ina nyingine inapika inaiva tofauti, ama bora ni moto?
Tofautisha hayo majiko.
Okay. Gas, stove, makaa, kuni. Gani nyingine nimeacha?
Niliwahi kusema hapa siku hizi ugali tunaopikiwa sisi tunaojifanya eti tumeendelea sana, tuko na magasi kwa nyumba, wake zetu wanatuzurusia unga, wanazurusa tu unga, wanasema eti wanatupikia ugali, tunapewa chakula mbichi, chakula kibichi. Ugali ni mbichi kila siku kwa sababu ya eti tumeendelea, tunatumia gasi. Chakula ugali kuiva ni upikwe aidha na kuni au na makaa.
Ngoja, si unajaribu kuniambia chenye Jombaz ananipitisha saa hizi unaunga mkono?
Ha?
Eh.
E, chenye
Jombaz ananipitisha unaunga mkono?
Sijui amekupitisha wapi mimi.
Jombaz imefikia jana mchana I was making him ugali, ananiambia kama ni ugali wake nisipike na gas, niwashe jiko la makaa nipike, kwa maana hasikii taste ya ugali. And I'm like, what? Kwani tofauti ya gas? Kwenye gas maji hayachemki, yachemka. Kwenye makaa si bado yachemka. So mchemko si ni mchemko?
Mwanamke ambaye anajua kupika ugali atakataa kupika ugali kwenye gasi.
Kwa hiyo mimi sijui kupika ugali.
Kama kuna makaa, mwanamke ambaye anajua kupika ugali atapika ugali na makaa. Chakula ugali unataka upikwe pale kwenye makaa, ushonone. Unajua kushonona?
Si pia kwa gasi unaushononesha?
Kwa ugali, huwezi kushononesha ugali kwa gasi.
Unashonona.
Kwanza utaona gasi inaenda ya bure, ugali ushaiva, unauacha ushonone namna gani? Hautashonona. Kwanza ukishonona kidogo unazuruka, unaungua. That's why tunakula ugali mbichi kila wakati. Kwa hivyo ukiona na complain, namuunga mkono mimi Jombaz kwamba chakula ni apikiwe na makaa. Pike na makaa, sio kuzurusa zurusa kila kitu. Unapika paka chapati na gesi. Namna gani?
Hazivi kwani?
Chapati na gesi?
Eh.
Sasa unazikanza ama unazivika?
Kwani si moto una regulate vile unataka?
Hakuna. Huo ni uvivu. Hello rafiki.